Viti wa mitaa oye! Mdau wetu wa maendeleo Bwana Kobla oye! Tunachoweza kusema ni kuendelea kuishukuru serikali chini ya rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri aliyoifanya hasa kwenye eneo hili la elimu. Elimu msingi na elimu sekondari. Mwaka 2020 ndo tulianza ujenzi. Lakini leo hii tunashukuru tuna watoto wako kidato cha 4 watafanya mtihani mwaka huu. Lakini tunajenga sekondari mpya eneo la Tulieni. Sekondari ina gharama ya milioni 600 na kidogo. Shule, pesa zote hizo zimeletwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba kata ya Nsemulwa, watoto wa Nsemulwa wanapata mazingira mazuri ya kusoma kwenye shule nzuri, shule ambazo zina walimu wa kutosha, shule ambazo zitakuwa na madawati ya kutosha na shule ambazo zitakuwa na mambo yote ambayo yanahitajika kwenye elimu. Nsemulwa hii itakwenda kubadilika sana miezi michache ijayo. Tuna mradi wa barabara za lami kilomita 8.25 kwenye manispaa ya Mpanda. Tenda imetangazwa wiki iliyopita. Tunatarajia kupata wakandarasi, na katika kata ambazo zitanufaika na hizo barabara ni kata ya Nsemulwa kwa sehemu kubwa. Barabara hizo zitakuwa na mataa ya barabarani, zitakuwa na vituo, baadhi ya maeneo vituo vya kuchukulia abiria, na kama hiyo ya Mkumbo itakuwa barabara nzuri sana kwa sababu ina reserve kubwa ya barabara. Kwa hiyo barabara itakuwa pana zaidi, lakini kutakuwa na maeneo ya wapita kwa miguu na kila kitu. Nije kwenye jambo ambalo limetuleta leo hapa. Ilikuwa kama mwezi mmoja umepita, alinipigia ndugu yangu rafiki yangu Kobla, bado ana ile dukuduku ya kuhakikisha kwamba lazima maji yafike kwenye shule yetu ya Lyamba. Na akasema, mheshimiwa, nafikiria tutafute tenki la maji. Nikamwambia sawa sawa. Kwa hiyo akalipia hilo tenki kule Dar es Salaam, akasafirisha kwa gari lake likafika mpaka hapa. Lilipofika akanipa taarifa kwamba tenki limefika. Gharama yote amefanya yeye. Kaja na orodha tena sasa ya mahitaji ya kuyafanya maji yatoke nyumbani kwake kuja kufika hapa, ambao gharama yake ni kama milioni 2,500,000 hivi. Lakini katika hizo milioni 2,500,000 yeye amesema atatuchangia tena 500,000. Atatuchangia tena 500,000. Kwa hiyo utabaki mzigo wa shilingi milioni 2. Na mimi kama meya wa manispaa ya Mpanda Haidari Sumri, na mimi nitachangia shilingi milioni 1. Lakini tumekubaliana na mkurugenzi kwamba hiyo milioni 1 iliyobaki na yeye ataitoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa maji yanafika kabisa kwenye shule yetu ya Lyamba.
Nilifanya jambo nikaona ni ya kawaida, lakini leo nina furaha kwa sababu katika vita ambavyo nilikuwa na tamani siku moja itokee kwamba hawa wanafunzi au watoto wetu wapate maji ikijumlisha na walimu wetu, nilikuwa na tamani nadhani kama miaka miwili mitatu iliyopita, lakini kwa sababu ya mifumo yetu ya maisha, sisi ni wahangaikaji, tunadunduliza kidogo kidogo, nilikuwa nashindwa. Na nimekuwa najitahidi hata kumsumbua meya mara kibao. Meya, mimi bwana, pale wale watoto ni jirani zangu, naona wanavyopata tabu, hasa watoto wa kike, kwa sababu mimi nikiamka naona wanavyokatisha mwenye majumba huku kutafuta maji, nilikuwa naumia sana. Lakini kimsingi nadhani leo ndoto tunaenda kuikamilisha. Safari ya maisha katika utafutaji huwa inaanza mbali. Hakuna mafanikio yanakuja kwa sekunde moja. Lakini pamoja na mafanikio hayo, mwisho wa siku lazima uangalie kwamba kuna watu ambao wako chini yako. Kile unachopata kidogo na wewe ujaribu kurudisha kidogo kwenye jamii.
Hapa shuleni tulikuwa na changamoto ya maji. Tuna maji ya bomba kutoka idara ya maji, lakini hayakizi mahitaji ya wanafunzi kutokana na maji hayo kutoka kwa mgao. Kuna baadhi ya siku hayatoki kabisa, hivyo kufanya mazingira ya wanafunzi kuwa magumu sana kwa upande wa mahitaji ya maji, kwani wanahitaji maji kwa matumizi mbalimbali kama vile vyooni, lakini kufanya usafi na hata kumwagilia miti wakati wa kiangazi. Kutokana na adha hiyo, mdau wetu na jirani yetu Bwana Kobla aliweza kuona hiyo adha tunayoipata, akawa tayari kutusaidia maji kutoka kwenye kisima cha nyumbani kwake.
Ambapo mara nyingi tumekuwa tukichukua maji kutoka kwenye tenki la nyumbani kwake. Hivyo akawa na tamanio kubwa sana kama shule tupate tenki ili aweze kutuunganishia maji kutoka kwenye chanzo ambacho ni kisima kirefu kilichopo nyumbani kwake. Wazo hili amekuwa nalo tangu tumeanza shule hii mwaka 2022, lakini tukiwa katika mchakato wa kulichakata wazo lake la kupata tenki, Mungu mwema, yeye akawa amefanikiwa kulipata tenki yeye kama yeye, na akawa tayari kutusaidia tenki hilo, ndilo hasa ambalo ameweza kutukabidhi leo. Kwa uwepo wa tenki hili, kwa kweli tutakuwa tumepata suluhu ya changamoto ya maji, kwani tutapata maji ya uhakika kwa sababu ni maji yanayotoka kwenye kisima na sio maji yanayotoka kwenye ya idarani ambayo huwa yana mgao.
Naitwa Regian Pascali, ndiye kaka mkuu wa shule hii ya Lyamba Sekondari. Kiufupi naweza nikasema kwamba katika shule yetu hii ya Lyamba Sekondari tulikuwa tuna changamoto kubwa sana ya maji, kwa sababu tulikuwa tuna ile asubuhi tunaamka tunachukua ndoo kuendea maji visimani, lakini pia tulikuwa tunahangaika sana. Kwa hiyo katika zawadi hii ambayo Mheshimiwa Kobla ameitoa, kwa kweli sisi kama wanafunzi tunashukuru sana.
Jina naitwa Winifrida Stanislaus, ni head girl wa hapa Lyamba Secondary School. Tulikuwa tunapata tabu kutafuta maji. Kwa mfano, inaweza ikawa labda kuna vipindi vyoo vinatakiwa vidakiwa, maana hauwezi mkakaa darasani vyoo vikiwa vichafu, itabidi mtoke mwende mbali na maeneo ya shule kwa sababu ya kutafuta maji. Hiyo ilikuwa inaathiri sana wanafunzi. Kuna muda unaweza kukosa baadhi ya vipindi na kuendelea vipindi vya baadaye.